Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
Happy, happy New Year 2023. Bwana asifiwe, haleluya. Basi ni wakati mwingine namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu ya kunipa kibali cha kuona mwaka mpya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipa kibali hiki cha kuona mwaka mpya wa 2023. Tulikuwa na wewe 2022 last year wakati tulipokuwa tunalinena neno la mwaka mpya wa 2023, na Bwana amekuwa mwema. Asanteni sana kwa sababu ya wote ambao mmelipokea neno hilo. Ukienda pale kwa YouTube channel yangu ya Joel Barton, Pastor Joel Barton Official, na vile vile ukienda pale kwa YouTube channel ya Mwaminifu Television, neno hilo utalipata hapo, hata kule kwa ukurasa wa Facebook neno hilo utalipata hapo na litakubariki katika jina la Yesu. Basi nataka nikaweze kukukaribisha tena katika mwaka huu mpya ambao Bwana ameufanya, ambao Mungu ametupa kibali cha kukutana tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka mpendwa, na ninampenda Yesu. Yesu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Niko hapa nikunenee neno la mwaka la wakati huu, na ninajua kwamba Bwana ataendelea kutubariki katika jina la Yesu. Na kwa sababu tumeingia katika mwaka mpya, ni vyema tukaandamane pia na neno la Mungu, na niko hapa nikuweze kukunenea vile ambavyo Roho wa Bwana atakavyonisaidia na vile Roho wa Bwana atakavyoniwezesha, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa popote pale ulipo katika jina la Yesu. Ukibarikiwa basi usikose kusubscribe, na ukibarikiwa usikose kulike, na usikose kucomment. Ni vizuri unaongea mpendwa, na unasema vile ambavyo Bwana amekutendea. Ni vizuri unaongea, unaandika ujumbe wako katika inbox yetu, na Mungu wetu ataendelea kukubariki na ataendelea kukuinua, kwa sababu wakati tunapoona ya kwamba tunawaletea neno, na ukiwa mahali pale ulipo unaongea, una comment, unasema pastor, nimebarikiwa, sisi nasi huo unatutia moyo na tunaendelea kuwaombea. Sisi hatulipishi maombi, tunaendelea kuifanya hii kazi ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaki niingie katika laini hiyo sana, lakini nitakwambia tu ukweli wa mambo. Hatulipishi maombi sisi, hatulipishi consultation. Sisi tunafanya kazi tuliyoitiwa na Bwana. Ukiwa na hoja ambayo unaitaka tukaweze kuiombea, hoja hiyo ninaipeleka mbele za Bwana. Ni kwa sababu mimi tu ni mtumishi na mimi ni chombo, nitumike kabla ya wakati wangu kuondoka katika dunia hii, kwa sababu sina miaka mingi sana ya kuishi, na kwa hiyo nataka nikaweze kuwa mwaminifu na kile Bwana amenipa. Nataka nikaweze kuwa mwaminifu na ile kazi Bwana amenipa nikaweze kuifanya maadamu niko hapa ulimwenguni na miaka ile nitakayoishi. Lakini ni ombi langu ya kwamba nitakaa ili nikaweze kuihubiri injili ya Kristo. Ni ombi langu ya kwamba Bwana atanipa nguvu ya kuihubiri injili hii hata katika nchi za mataifa. Bwana anisaidie, na hilo ndilo ombi langu ya kwamba nikaweze kuhubiri ufalme wa mbinguni, nikaweze kuambia watu ya kwamba ufalme wa Bwana unakaribia, ufalme wa Mungu unakaribia, na kwa hiyo watengeneze njia, ni kwa sababu Yesu yu karibu kurudi. Wacha nikuletee wimbo, alafu nitarudi hapa nikaweze kuendelea na neno la siku hii ya leo.
Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ akĩruta mũriũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũmwĩhoka ndakanore no agĩe na muoyo. Ũke Jesũ akuonokie, Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nĩoke Jesũ amũhonokie. Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ na nĩwe muoyo, ona ũhoro wa ma ũrĩa wothe kwenda gũthiĩ Ithe witũ no nginya agere mũriũ Jesũ. Ũke Jesũ akuonokie, Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nĩoke Jesũ amũhonokie.
Ĩno nginya mũndũ aciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho nĩgetha ekona ũthamaki wa Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ciugo iria Jesũ erire Nikodemu. Ũke Jesũ akũhonokie, Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nake Jesũ amũhonokie. Ibio ndũngĩheo thĩna rĩothe ĩtuĩke yaku, ona indo ciayo mũico wĩkore o jehanamu. He bata ũrĩkũ mũrata wĩyũrie? Ũke Jesũ akũhonokie, Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nake Jesũ amũhonokie. Gĩkiugo kĩa Ngai nakĩo kiugaga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa Jehova atangĩtua mwĩhia mĩthiĩre-inĩ yake, tondũ nĩoirwo nĩ mũriũ Jesũ. Ũke Jesũ akũhonokie, Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nake Jesũ amũhonokie. Ewe ti mwega ũrehaga gĩkuũ ũici na rĩu ona ũmaraya tigana nacio, tondũ nĩitũmaga mũndũ ahĩtanie na Jehova Ngai. Ndũke Jesũ akũhonokie, Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nake Jesũ amũhonokie. We mũrata wakwa, Jesũ nĩekwenda akwĩra ũka ũrĩa wakwa nyenda kuona mũtĩ igũrũ thakame ĩgĩitĩka ya gũtheria wĩgĩre na muoyo. Ndũke Jesũ akũhonokie, Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nake Jesũ amũhonokie. Ĩtondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ, akĩruta mũriũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũmwĩhoka we ndakanore no agĩe na muoyo. Ndũke Jesũ akũhonokie, Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nake Jesũ amũhonokie.
Sasa nimerudi na ni vyema tukaweze kuendelea na ujumbe wetu wa siku hii ya leo. Leo nataka nikaweze kukunenea neno ujumbe unaosema kwamba na mwaka huu wa 2023 ni vyema tukaweze kutembea na Mungu.
Kutembea na Bwana. Nataka nikaweze kunena neno hilo, kutembea na Mungu katika mwaka wa 2023. Wacha niombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakuabudu ni kwa sababu wewe ndiye Mungu. Katika dunia hii yote hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe uliyeziumba mbingu na dunia, mfalme wa mbinguni, ukagawanya bahari na nchi kavu, ili Mungu viumbe vya majini vikae majini na mwanadamu naye akaweze na wanyama wakaweze kukaa katika nchi kavu. Uliviumba vitu vyote kwa sababu ya neno lako Bwana. Ukaviumba vya wanyama wa baharini, ukaumba wanyama wa nchi kavu na ukaumba wanyama wa angani. Ni kwa ajili, mfalme, ya neno lako. Neno hilo ndilo ambalo Bwana limetubeba mpaka wakati huu tumefika. Na Bwana, niko hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu ni ili Mungu nikaweze kulinena neno hilo ambalo liliviumba vitu vyote na ulimwengu katika jina la Yesu. Ninakuita Bwana mfalme wakati niko hapa katika studio hizi. Roho Mtakatifu wa Bwana akanitumia ni kwa sababu ya maisha ya mtu huyu ambaye Bwana ninanenea. Najikabidhi mikononi mwako Bwana, nitumie mfalme nyakati hizi za mwisho Bwana, katika kizazi changu. Wacha Bwana watu wengi wakakujue kupitia runinga hii, watu wengi wakakujue Bwana kupitia mtumishi wako. Nataka Bwana nikanyenyekee Bwana, na wewe Mungu ukazidi kuinuliwa, na wewe Bwana ukazidi kuwa mwingi katika maisha yangu. Kitenda muujiza nisaidie kunyenyekea. Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Sijafika Bwana, na ninatamani kukujua zaidi mfalme. Mwaka huu unisaidie na uniwezeshe mfalme, ili Bwana nikaweze kufanya vile ambavyo sikufanya mwaka jana, nikaweze kuisikia sauti yako vile ambavyo sikuisikia mwaka uliokwisha. Nipe njaa ya neno lako Bwana, nipe njaa, ni kwa sababu ya maombi. Najiachilia mikononi mwako, na kabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Bwana, wakati huu anaponitazama popote pale alipo, kambariki na hoja yake ikajulikane na wewe na ukamtimizia kulingana na mapenzi yako Bwana. Kipindi hiki na kisongeza mbele zako, ukaweze kuwa pamoja nasi. Tukifika tamati Bwana, tutasema ni asante. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba, amen. Mpendwa, sema amen popote pale ulipo. Sijui uko katika sehemu gani ya ulimwengu huu, lakini Bwana ni mwaminifu. Siku hii ni siku mpya na ni siku njema ambayo Bwana ametuwezesha tukaweze kuwa hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu. Na Bwana ni mwema kwa sababu ninakuletea neno hili nikiwa UK, niko London, na Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Neno la kuruka mwaka lilikuwa ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa. Huu ni mwaka ambao Bwana anataka kutenda mambo juu ya maisha yako. Ni mwaka wa kuondolewa vizingiti. Ni mwaka wa kuondolewa kila baria ambayo na limitations ambazo zimekuzuia we mwaka jana kufika mahali ulikuwa unataka ufike. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya wema na fadhili zake. Na mimi huwa sijuti kumtumikia Mungu. Ingawa changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini mpendwa, sijajuta kukaa na kumtumikia Mungu. Na kwa hiyo kama amemfanyia mimi Joel, mtu mmoja ameniuliza juzi, umewahi ukakaa ukaota utakuja kupanda ndege na kuondoka Kenya kuelekea UK? Nikamwambia hapana, sikuwahi kuota, hata sikuwahi kuwa na hayo maono. Lakini kumbe Bwana anatujua vile ambavyo hatujijui. Ninamshukuru huyu Mungu, ninamwambia aendelee kunisaidia na nikatumike. Nataka tu nikaweze kuwa chombo hata katika taifa hili, nikaweze kumtukuza Mungu na nisisahau mahali amenitoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku hii ya leo nataka tukaongea ujumbe unasema kwamba kutembea na Mungu. Huo ndio ujumbe ambao ningependa tukaweze kuongea mimi na wewe zile dakika ambazo nitakuwa hapa katika studio zetu. 2023, mwaka wa kutembea na Mungu. Na mpendwa, nina uhakika katika moyo wangu ya kwamba ukitamani kutembea na Mungu mwaka huu wa 2023, Tukifika Disemba utaona mambo yale ambayo Bwana atakuwa amekutendea. Ni kwa sababu kuna faida kadhaa ambazo zinaambatana ama mtu anazipata anapotembea na Mungu. Na tunapoanza mwaka huu, kwa sababu tuko Januari na tuko tarehe hizi tarehe leo sijui ni tarehe ngapi, tarehe sijui ni 3 ama ni 4 ama ni 5, sikumbuki vizuri, lakini zile tarehe tuko nazo ni tarehe mbichi kabisa, kwa sababu hii ni wiki ya kwanza ya mwaka huu wa 2023. Na sijui katika mwaka huu umeweka malengo gani katika maisha yako, lakini kile kitu ningekuomba katika jina la Yesu ni ukaweze kumhusisha Mungu, ukaweze kutembea pamoja na Mungu, ukaweze kumweka Mungu mbele katika mambo yako. Hata unapoanza mambo yako mpendwa, mweke Mungu mbele katika hayo mambo, na unapomweka mbele Mungu katika mambo hayo, basi utaona faida, nĩũkuona umithio wa maũndũ marĩa Ngai witũ egwĩka wamwĩtĩkĩria oe nafasi yake. It's good to allow God to take his position in your life. It's very important that you allow your God to take the position, to take the position in your life, to take his position. Because when you allow God to take his position in your life, the Lord will do it. Praise the name of the living God. Bwana atakutendea. Na wacha tukaweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka, Exodus. Kitabu cha Kutoka 33, Exodus 33, nataka tukaweze kusoma mstari wa 12 na mstari wa 14. Hiyo mistari miwili nafikiri Roho wa Bwana atatupa more revelation according to his word in the name of Jesus. Exodus 33 verse 12. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako mbele zako ukatukumbuke, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu, ili ndilo neno nataka ukaweza kulishika sana. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mpendwa, wakati huu ni wakati ule Bwana alimwambia Musa aondoke yeye na watu wana wa Israeli, waondoke waende, sababu Bwana aliwatoa wana wa Israeli kutoka katika mkono wa Misri. Na Bwana sasa hapa anamwambia Musa, Bwana ananena na Musa na kumwambia, haya, ondokeni, tokeni hapo wewe na hawa watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nitamtuma malaika aende mbele zako. Mpendwa, kuna kitu ambacho huwa kinanifurahisha na Musa, na kile kitu ambacho huwa kinanifurahisha na Musa ni kwamba Musa hakumzoea Mungu. Unajua, tunafika mahali pengine tunamzoea huyu Mungu. Na neno hili ambalo tunalisoma siku hii ya leo, Biblia inasema kwamba Musa ndiye nabii peke yake ambaye aliongea na Mungu uso kwa uso, na tangu yeye hapajapatikana nabii mwingine, na sidhani kama itapatikana. Mambo yale Musa aliona na mambo yale Mungu alimuonyesha Musa katika nchi ya Misri, pale katika ufalme wa Farao, na mkono wa Mungu ukafanya miujiza mingi pale Misri. Ingawa Musa aliona mambo hayo yote, na sasa wamefika mahali hapa wametua, Kama ni wewe, najua ya kwamba kama ni wewe Mungu akikwambia ondoka, ungeassume useme ai, si ni Mungu tu amesema niende. Si ni Mungu tu, yule tu alifanya muujiza jana, yule tu alijibu na moto, yule tu alifanya hii, si ni ameniambia niondoke, so sina haja ya kumconsole, ama sina haja ya kumuuliza maswali. Yeye ameniambia niondoke, na kwa hiyo yeye ndiye anajua mbele vile kutakuwa. Lakini mpendwa, kuna neno nataka hapa ukaweza kulishika. Bwana anamwambia Musa ya kwamba nitamtuma malaika aende mbele zako ili akuondolee Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Haleluya. Lakini hata kama Mungu amemwambia Musa mambo hayo, bado Musa hajaelewa Mungu anamaanisha nini. Na hapa ndipo anamwambia Musa, anamwambia Bwana, angalia wewe waniambia achukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma. Musa anataka yeye watembee na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu zile siku za kwanza Mungu hakumtumia malaika. Sijasoma neno hili nikapata Mungu alipotaka kugawanya bahari ya Shamu ili watoto wapite wa Israeli, alituma malaika. Sijapata mahali nikaona ya kwamba Musa alipomuomba Bwana kwa sababu ya maadui wako ng'ambo ile wanafuata wana wa Israeli nyuma yao, aliwachilia malaika. Mungu alikuwa ana act yeye mwenyewe. Sasa Musa hakutaka kumzoea Mungu, na alitaka yule Mungu ambaye walikuwa anaenda pamoja na yeye hata katika safari hii mahali wamefika waenende pamoja na yeye. Ni kwa sababu Musa alijua nitakapoanza hii safari bila ya Mungu kuna mambo yatakayonipata na huenda sitamalizia safari salama. Mpendwa, tunapoingia Januari ya 2023, na hilo ndilo neno langu wakati huu, ni muhimu sana wewe ujichagulie, kwa sababu ni wewe mwenyewe utakayechagua. Uchague ya kwamba mwaka huu wa 2023, Januari, Februari, Machi, April, May, June, Julai mpaka Disemba, uchague ya kwamba utatembea pamoja na Mungu. Mungu anamwambiaje Musa katika mstari huu wa 14? Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Angalia, huyu ni Mungu sasa anamjibu Musa. Wanaongeleshana kama vile ninavyokuongelea leo, kama vile ninavyokufundisha leo hili neno la Bwana, ya kwamba ni muhimu sana mpendwa, kwa sababu tumeanza, oh my God, tumeanza Januari, hatujui Februari itakuwa vipi. Hatujui Februari na March itakuwa vipi. Hatujui mipango ambayo shetani anapanga kinyume chetu ni mipango ya sampuli gani. Hatujui ni mambo gani ambayo yanapangwa katika ulimwengu wa kiroho na mashetani. Hatujui wachawi na waganga na washirikina ni vitu gani wanavyovipanga. Ni kwa sababu ya maisha yetu, ni kwa sababu ya jamii yako, ni kwa sababu ya mke wako, ni kwa sababu ya biashara yako, ni kwa sababu ya mumeo, ni kwa sababu hata na ya huduma ambayo Mungu amekupa. Hatujui, kwa sababu tumeona mambo kama hayo yakifanyika katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa Bwana anamwambia hapa Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hiyo raha ndio inahitajika mpendwa, Mungu aachilie katika maisha yako. Jina la Bwana, sema amen. Mungu anaahidi Musa atampa raha. Raha ni nini? Hilo ni swali ambalo ningependa tukaweza kujiuliza. Mungu anapomwambia Musa nitakupa raha, Bwana anamwambia Musa nini? Anamwambia ya kwamba atamlinda katika hiyo safari nzima. Nami nimekuja hapa nikuombe kwa jina la Yesu ufanye maamuzi. Ufanye maamuzi ya kutembea pamoja na Mungu katika mwaka huu wa 2023, na utakapotembea pamoja na Mungu katika huu mwaka wa 2023, Mungu atakupa raha katika maisha yako. Mungu atakupa raha mpendwa. Mungu atakupa raha. Mungu atakuondolea magonjwa. Mungu atakuondolea mikosi. Mungu atakuondolea nuksi. Mungu atakuondolea mipango ambayo ingepangwa kinyume na jamii yako. Oh goodness Lord. Bwana anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mpendwa, Unapoanza safari hata asubuhi ukielekea kazini, sijui kama huwa unamkabidhi Mungu hiyo safari yako. Unajua maisha yetu, sijui nisemeje unielewe, lakini mpendwa, maisha yetu ni very delicate. Kwa sababu tumeona watu wameenda safari na hawakurudi. Na kama mtu amerudi, akifika nyumbani anaona ni kawaida kwenda na kurudi. Umetumia gari. Kuna mtu nilikuwa naambiwa, rafiki yangu akaniambia kazini yake alipatwa tu. Yeye amengojea, amewachana na bibi yake, sijui bibi yake amemwambia ameenda wapi, wameachana, sijui aendage nyumbani, yeye naye angoja matatu, sijui aende wapi. Matatu ilitoka kwenye ilitoka ikampata tu pavement. Kwa pavement amengoja matatu, amengoja stage gari ije impeleke mahali alikuwa anakwenda. Lakini baada ya dakika kama 10 ama 20, mke wake alikuwa anapigiwa simu, anaambiwa mume wako amegongwa na gari na amekufa. Ilitoka barabarani ikamfuata mpaka mahali alikuwa stage. Unapoamka asubuhi mpendwa, na hii ni kitu nataka tujifundishe. Ukiamka asubuhi unamwambia Mungu ni asante. Siku hiyo unaikabidhi mbele za Bwana. Wacheni tuache kuchukulia mambo ni kawaida. Wacheni tuache kuchukulia ukilala ukiamka ni kawaida. Ukishinda siku mzima ukirudi nyumbani ni kawaida. Mpendwa, si kawaida. Na hapa ndipo unaona Musa hakutaka mambo haya. Musa hakutaka kumzoea Mungu. Najua tunapomzoea Mungu tunaona tu Ngai nĩegũtũraria na Ngai nĩagatũkĩria rũciũ. Hata leo kuna mtu alilala na hakuamka, na kuna mtu alilala akaamuka lakini hayuko. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, tuko katika mwaka mpya na ninajua kuna malengo mengi umeweka katika maisha yako, lakini nataka nikuambie ya kwamba mambo hayo Bwana atayafanikisha ukikubali kutembea pamoja na wewe. Ni nini kitakacho kusaidia wewe kufaulu katika maisha yako katika mwaka wa 2023? Ni kutembea pamoja na Mungu. Kwa sababu gani? Yeye atakuwa your security. Ngai nĩonaga kũrĩa mũndũ atonaga. Ngai nĩonaga kũrĩa maitho ma mũndũ matangĩkinya. Mungu huwa anaona kesho mahali ambapo hawezi ukaona. Mungu huwa anaona ni nini kitakachofanyika kesho. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa sababu yeye anaona, yeye ndiye atakaye kuondolea. Ukiamka asubuhi ukimwambia Bwana, siku hii umenipa, ninakushukuru kwa sababu umeniamsha, na kwa sababu ninajitayarisha niende kazini. Mungu, nataka uchukue ushukani wa maisha yangu, nataka uchukue ushukani katika safari yangu, uniongoze katika safari yangu, unilinde siku hii mzima. Nikirudi jioni nikiwa na amani, Bwana, nitalishukuru jina lako. Umemwachia Bwana, umemwachia Bwana achukue ushukani katika maisha yako. Sasa wewe hauko tena, lakini ni Mungu ambaye yuko ndani yako. Oh goodness Lord, jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, 2023 ni mwaka wa kutembea na Mungu. Tembea na Mungu na utaona miujiza. Tembea na Mungu na utaona ukuu wake. Tembea na Mungu na utaona akibadilisha mambo katika jamii yako na maisha yako, katika jina la Yesu. Ufanye uamuzi. Ufanye maamuzi, useme na mwaka huu nataka nikatembee na Bwana kuliko mwaka wa 2022. Useme ya kwamba nataka nikatembee na Mungu kuliko nilivyotembea na yeye mwaka uliokwisha. Na ninakuhakikishia katika neno hili la Bwana ya kwamba kama vile Mungu alivyomahidi Musa ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha njiani. Oh goodness my Father, nitakupa raha tunapoenda barabarani, nitakuwa pamoja na wewe kwa sababu sitakuacha. Inamaanisha kwamba sasa hautokuwa peke yako. Shetani akipanga mipango mibaya juu ya maisha yako, hautokuwa peke yako. Ni kwa sababu uko na Baba yako, ni kwa sababu uko na Jehova, ni kwa sababu uko na ulinzi wa mbinguni. Oh my Father, thank you Jesus. Utakuwa na ulinzi wa mbinguni. Jeshi la mbinguni litakuwa liko pamoja na wewe. Bwana anasema kwamba nitakupa raha, nami nitakupa raha. Mpendwa, hiyo raha ndio tunataka katika mwaka huu wa 2023. Raha, raha, tunataka kukaa katika maisha ya raha. Unajua raha ikipatikana, furaha inaingia. Haleluya, furaha inaingia. Hatutopatana na mikosi, hatutopatana na mashida. Hata katika hali ya kupata pesa tutazipata katika njia ya raha. Maisha yetu yatabadilika Katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mpendwa, neno hilo nimeona ya kwamba tukaweze kuligawanya na wewe siku hii ya leo. Bwana anasema tembea na yeye in the year 2023. The Lord will give you peace. Jina la Bwana libarikiwe. Atakupa amani. Kama ulitafuta amani mwaka uliokwisha, Bwana atakupa amani in the year 2023. Fanya maamuzi ya kutembea na Mungu wako. Sijui kama unaona hii. Kutembea na Mungu wako, atakuwa amekutangulia. Shetani akikuwekea mitego, anaitegua. Shetani akichimba mashimo, anafunika. Haleluya. Ndiyo. Shetani akiweka mitego mbele zako Bwana, kwa sababu yeye ndiye anakutangulia na anataka kukupa raha, anaitegua. Akichimba mashimo shetani juu yako na jamii yako, kwa sababu ni Mungu amekutangulia, Bwana anaziba hayo mashimo. Wachawi wakikuinukia usiku, Bwana anapigana nao, ni kwa sababu yeye ndiye anayekuongoza. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna kitu kitakudhuru katika mwaka wa 2023. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana yupo pamoja nawe. Hakuna taabu utakayopatana nayo 2023. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana atakupa raha. Pokea hiyo na useme amen katika jina la Yesu. Kwa hivyo wacha nisiendelee zaidi ya hapo. Naamini ya kwamba ujumbe niliopewa nimekufikishia na umeupokea katika jina la Yesu. Na ukiupokea ujumbe huo utabarikiwa mpendwa. Tembea pamoja na Bwana. Tembea pamoja na Mungu. Wacha uwe mwaka tofauti na ile miaka mingine. Wacha ujichagulie mwaka huu wa 2023 uwe mwaka tofauti na miaka ile mingine, na utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako na utabarikiwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana akubariki. Wacha neno hilo likaweze kukusaidia, na ninaamini kwamba tutaendelea kusaidiana na kuinuana kiroho na kuinuana katika neno la Mungu. Uwe na wakati mwema. Majina yangu ni Mchungaji Joel Barton. Hii nayo inaitwa Runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii.
Unatazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.